Kwa majina naitwa Tache Elema na ni Acting Chief of Health Services, County Government of Marsabit. Ningependa kutaja mambo machache kuhusu ile utafiti tuliweza kufanya ya Smart Survey. Utafiti huu unasema ya kwamba zaidi ya watu 300 wanahitaji msaada wa dharura kwa kaunti kwa sababu mifugo wamekufa, watu wako na njaa, wako na shida, maji hakuna, na isipokuwa tumeweza kupata madawa kutoka KEMSA hivi majuzi, pia ile hali ya nguvu ya kimwili ya kuweza kukinga ugonjwa imepungua, kwa sababu watu wakiwa ni lishe bora ndio wanaweza kustahimili hali ya ugonjwa. Pia wakati huu tuko na upungufu wa chakula katika miili za watu na watu hawana vyakula vya kutosha, hata jambo ndogo ikiweza kuwapitia inaweza kuwaumiza zaidi. Watoto wale wako na utapia mlo wa idadi ya moderate ni kama 39,000 katika kaunti ya Marsabit, na wale wako na utapia mlo wa kiwango ya juu zaidi ni kama 9,000. Kama hawataweza kupata usaidizi, inamaanisha tunaweza kuwapoteza. Na pia kina mama wajawazito pia ambao wako na utapia mlo na wale wananyonyesha, idadi yao ni estimated 10,000. Hii ni eneo bunge nne ya North Horr, Laisamis na Saku na Moyale. Serikali iko kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hatutawapoteza raia wetu kwa janga la ukame. Kama mjuavyo, gavana wa kaunti hili His Excellency Mohamed Mohamed Ali, hivi majuzi tumekuwa na vyakula vimekuwa launched, vimekuwa vimepeanwa kila sehemu ya Marsabit County na kila ward watu wamepewa vyakula, na pia national government appeal inaendelea. His Excellency the governor is making appeal to national government. Pia tumeona wajumbe wa maeneo hizi wamejaribu kadri wawezavyo, wameweza kujaribu kuhakikisha wamepeana vyakula kutoka kwa mashirika mbalimbali, msaada tofauti tofauti zimeweza kwenda kwa hao watu, na sisi pia kama serikali ya county na pia department ya health tuko kushirikiana na mashirika mbalimbali kama UNICEF, Concern Worldwide, World Vision, World Food Program, FAO, AMREF, mashirika mbalimbali yako kujaribu kuhakikisha kwamba njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hatutawapoteza watu, kwa kujaribu kuhakikisha kuna madawa katika mahospitali zetu zote ya Marsabit County, na vile vile idara ya elimu ama County Government Department of Education pia waliweza kupeana vyakula vya ECDs ambayo ina target wanafunzi wa shule ya chekechea. Kwa hivyo waziri aliweza ku launch juzi, na hizo vyakula pia vinafika katika kila mahali. Tuko na ECD centers. Mimi kwa maoni yangu kibinafsi na maoni yangu kama msimamizi wa idara, ningeomba Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto atangaze janga hili, kwa sababu wananchi wa ukanda wa juu wa Northern Kenya wanaangamia. Tunajua ukame huu, ile sehemu imeathirika zaidi ni upande wa Northern Kenya, kwa sababu malisho hakuna, maji yamedidimia, mifugo wamekufa. Msaada ambao tunapata kwa serikali kuu na serikali ya kaunti pia haitatosha. Mashirika pia wako kusaidia yale wanaweza, wale mashirika wako kusaidia wanaweza kupeana vyakula hizi ya UN na hata mashirika mengine ambao wako kusaidia ile local organizations na international organizations pia kiwango wanaweza kusaidia wako kusaidia, lakini haya hizi usaidizi zote zinatoka katika mashirika mbalimbali na kwa serikali kuu na serikali ya kaunti pia haiwezi kutosheleza kabisa, na tungeomba serikali kuu iweze kusaidia raia wa sehemu ya Northern Kenya, kwa sababu kama msaada wa haraka haitaweza kufikia watu wetu, tutaweza kupoteza maisha ya watu, na hatungependa kupoteza maisha ya mtu yote kwa sababu ya hali ya njaa kama ilivyoko kwa wakati huu. Kama.